Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Nafikiri hiyo ndio alitaka kusikia, alitaka kusikia hiyo maana yake ni nini. Niseme hivi, ni vizuri hii imekuja na yenyewe. Ni vizuri hii imekuja na yenyewe. Ni vizuri kwa sababu inatutilia mzito kidogo. Naomba tusome kidogo, tuwe wanafunzi. Hebu tuwe wanafunzi. Tuondoke kwenye hiyo migando ya shule za Biblia ambazo tumepita huko nyuma, au shule za Jumapili ambazo tumejifunza huko, tumezishika zimekuwa migando kwenye nani yetu. Hebu tukae katika mkao wa kujifunza. Hebu tukae kwenye mkao wa kujifunza. Kusoma tu vile ilivyoandikwa. Tuone huyu mtu alikuwa anasema nini? Huyu brother Jesus alikuwa anasema nini? Sikiliza alichokisema hapa. Ndugu yangu Peter Watarime ametaka tuiweke hii vizuri. Sikiliza alichokisema hapa. Anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana, sikiliza sasa mstari wa 37. Ndio point yangu ambayo nataka tuijadili kidogo. Anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Sasa analeta mfano. Siku za Nuhu ilikuwaje? Hebu tuongelee siku ya Nuhu ilikuwaje. Siku ya Nuhu, ukisoma ile hadithi inakwambia Nuhu sio kwamba hakuwaambia watu kuhusu safina, kuhusu gharika na safina. Na in fact walimuona akijenga. Inawezekana hata na wengine labda walimsaidia, lakini wakimsaidia huku wakijoka na huyu jamaa bwana naye, huyu jamaa huyu bwana naye, wanajenga. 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 Wanajenga, lakini wakati wanajenga hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba hicho kitu kitakuwa. Kwa hiyo kila mtu akawa anaendelea na mambo yake, wanakula, wanakunywa, wanaoa, wanaoana, wanafanya nini. Hivyo miaka inaenda. Maana anapozungumza kuoa na kuoana, maana yake ni kwamba ni jambo ambalo lilikuwa linatokea kwa muda wa kutosha, linaenda. Lakini huko ukisoma hii anasema hivi: kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Unasikia hiyo neno? Hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina hakuna aliyejua. Kwa nini? Kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Kwa nini? Hawakuamini Nuhu anachokisema. Kwa hiyo hata wakati anaingia, japokuwa ameingia, ile safina sio kwamba ilijengwa afu ikapelekwa mahala fulani ikaenda kufichwa. Kwa hiyo afu akaingia kinyemela nyemela. No, inawezekana ilijengwa katikati ya mji. Ukisoma historia inaonyesha wanyama waliingia. Maana yake ni kwamba imagine eti unaona kabisa misururu inaingia, misururu inaingia ya wanyama, twiga anaingia, tembo, sijui nani, wote wanaingia, wote wanaingia. Afu watu hawaamini. Inachukua akili ya ajabu sana kutokuamini. Unaona kabisa kwanza kuwaona kwanza wale mimi I say isingewezekana, lazima ningeamini. Ha! Nimuone sungura kakaja, mara mbuzi imekuja na yenyewe. Afu mbuzi imekuja na mwenzie. He, sungura naye imeona mwenzie. He, mara nimeona vindege na vyenyewe vimekuja na wengine. Sasa oh, hapa hata kama ningekuwa mjinga kiasi gani, ningastuka. Nimeshtuka. Lazima ningeamini. Lakini hao jamaa hawakuamini. Kwa nini? Yaani ile jambo lilikuwa limekaa kinamna kibwegebwege sana. Kiasi kwamba wao walikuwa na akili mno, wakawa wanaona huyu anaongea vitu gani huyu? Huyu anaongea nini huyu? Huyu anaongea nini? By the time mlango unafungwa hakuna anajua, kila mtu anaendelea kuoa na kula. Gharika ikawapata. Ndivyo anasema, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa nini? Nao huku wao hawa Wayahudi nao walihubiria hivyo, wakaambia mwana wa Adamu anakuja, mwana wa Adamu anakuja, mwana wa Adamu anakuja, mwana wa Adamu anakuja. Kipindi hichi, kizazi hiki hakitapita, mwana wa Adamu anakuja. Mara kwingine akawaambia hamtaimaliza miji ya Yerusalemu yote kutoka mji mmoja kwenda mwingine kabla ya mimi sijaja. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Luka, nafikiri kwenye Luka au Mathayo pale anazungumza jambo. Anawaambia hamtaimaliza miji hii kabla mimi sijaja. Lakini hawaelewi, wapo tu. Sasa anasema hivi, kwa vile na huku napo walikuwa hawaelewi, inakuwa kama vile kipindi cha Nuhu.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwana wa Adamu alikuja miaka 2000 iliyopita na hawakujua, na gharika.